Kali kwa wakaazi wa kaunti hiyo walio na mazoea ya kudhulumu na kuwanajisi wasichana wadogo, akisema kwamba chuma chao ki motoni. Akihutubia wanahabari baada ya kufanya mkutano na machifu na manaibu wao katika kaunti ndogo ya Kibwezi, Wafula amewahakikishia wakaazi kuwa hakuna atakayesazwa. Vilevile amewaonya wale walio na mazoea ya kuhujumu miradi ya serikali kama vile barabara, maji na masoko kutokana na wizi wa vyuma na vifaa vingine vya ujenzi.
Tunahakikisha wakazi wetu wa Makueni ya kwamba tutajikaza na tuhakikishe ya kwamba tunafanya kazi iwezekanavyo. Dhuluma ya kimapenzi hiyo tumeongelea sana na hawa machifu wangu na manaibu wao. Hao watu ambao wanadhulumu watoto, chuma chao kiko motoni. Mimi nimetoka mahali nilikuwa napigana na wezi sugu, wale mnaita bandits. Sasa hatuwezi kukubali watoto wa miaka 6 wanadhulumiwa na mtu mzima. Nataka hawa viongozi wa mashinani waeleze wananchi wetu. Nataka vile vile tuimarishe usalama. Mnajua tuna changamoto ya usalama saa ingine kwa hii barabara yetu. Wajua hii Makueni tuko na kilomita 264, kaunti hii ambayo imeshika barabara kuu ya Mombasa Nairobi. Hiyo yote ni changamoto. Tuko na SGR yetu na mambo mengine, madawa ya kulevya ambayo unaona naibu rais na rais wanapigana nayo.
Na mtazamaji, tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi huko.